Halo, habari yenu familia? Nafurahi tena tunaendelea kujifunza malezi ya watoto. Last time tulijifunza mjue mtoto wako, na tukaangalia aina ya kwanza ya tabia asili za mtoto. Tukaangalia ni mtoto sanguini ambaye ni mwongeaji mchangamfu, kwamba mwanao kama yupo hivyo ni mwongeaji mchangamfu, ni jinsi gani ya kuchukulia nao tulijifunza. Leo tutaingia group la pili la tabia ya mtoto ambayo ni wanaitwa melankoli. Melankoli ni kundi la watu ambao wapole, wataratibu, watoto wapole, wasiopenda makuu, wapo kwenye hili kundi. Wanaweza wakawa watoto watano, wanapiga stori, wanapiga kila kitu, unakuta mtoto wako amekaa ametulia kimya. Hili ni kundi la watoto wapole. Na tabia za sifa nzuri za watoto aina hii ni watulivu. Ni watoto ambao ni watulivu. Tuliona sanguini ni watoto ambao wachangamfu, wana mambo mengi, yani ni vurugu vurugu. Lakini watoto wa aina hii ni watulivu sana na ni watu ambao wanapenda kufanya mambo yao kwa ubora. Unaweza ukamtuma kazi, sanguini ukimtuma kazi anaiboronga boronga na haribu haribu tu anafanya. Lakini ukimtuma melankoli anaifanya kwa uzuri zaidi, kwa sababu ni watulivu, ni watu ambao hawana mihemko ya kuchangamka sana. Lakini pia watu hawa wanapenda kujitenga. Unaweza ukawa na mtoto aina hiyo, anajitenga, hapendi kukaa na watoto wenzake. Usimkaripie ukamchapa fimbo. Kuna mzazi fulani alinifuata akaniambia, "Madam, mtoto wangu anajitenga, hapendi kukaa na wenzake." Nikamwambia ngoja nimuone. Nilipomuona yule mtoto ni kweli anajitenga, hapendi kukaa na wenzake, lakini yupo kwenye hili kundi. Nikamwambia muache. Muache, mradi anakaa na wenzake, anaweza kukaa na wenzake wanapiga story, yeye ametulia tu kimya. Kaambia muache, ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo isikupe shida ukiona mwanao mpole, mtulivu, muache. Wewe endelea tu kukaa naye vizuri, ukimwombea na kumtia moyo. Lakini pia watu hawa sio watu wa kusisimka. Mimi nina mtoto mmoja wapo ambaye yupo kwenye hili kundi. Yeye hata kanisani mnaweza mkaimba, mkacheza, mkatoka na majasho. Yeye wala anapiga tu makofi. Yaani hata akisisimka sana, yani haionyeshi. Nikawa mwanzoni namwambia, wewe mbona uchangamkai kanisani, mbona upigi makofi umezubazubaa? Baadaye nikagundua ndivyo alivyo. Yaani ni mpole. Yeye akipiga makofi, akitabasamu, yani hapo amesisimka mpaka mwisho. Mengine yote mwachie Mungu. Kwa ni watu ambao sio kusisimka. Ni watu ambao hawaonyeshi hisia zao kama sanguini. Sanguini akifurahi, kuna watoto ambao wako katika grupu la sanguini wachangamfu. Kanisani ukipigwa wimbo akiupenda atacheza, atafanya nini, lakini kwenye hao grupu la melankoli wao ni wapole, wataratibu, hawanaga vurugu na mtu. Wao ni wataratibu, wanapenda kufanya mambo yao kwa utaratibu na ni watulivu. Na ili grupu watoto wa aina hii huwa wanakuwa na akili sana, kwa sababu ni watu ambao watulivu. Lakini pia huwa ni watu ambao wagunduzi wengi duniani waliofanya mambo mengi makubwa katika ile kundi, kwa sababu ni watu ambao wanafanya maamuzi kwa utaratibu na wanafanya mambo yao kwa uzuri. Kwa hiyo ni grupu zuri pia la mtoto na lakini watoto hawa ni wataratibu sana na huwa wana uwezo wa kufikiri sana kwa sababu ya utulivu wao. Lakini mtu angalie madhaifu yao. Hawa pia wana udhaifu. Ni wepesi kukwazika. Hawa watu kwa sababu wanawaza sana. Wataalamu wanasema kwamba watu wanaokufa sana kwa vidonda vya tumbo, pressure na nini wanatoka kwenye hili group kwa sababu ni watu ambao wanawaza. Wewe unaweza kuwa umeongea kitu kwa mtoto wako, ukajua tu umeongea kawaida, lakini mwanao akakiwaza, akakiwaza, akakiwaza na anakwazika mapema. Kwa hiyo ni watu ambao wanakwazika mapema, ni watu ambao wanaweka mambo moyoni. Unaweza ukamuudhi leo akaja mpaka mwakani akawa bado anakumbuka lile ambalo mamake alimfanyia mwaka uliopita. Kwa hiyo ni watu ambao wanakwazika kwa wepesi, ni walipaji wa visasi. Akikosewa, yani mpaka alipe kisasi. Yani mpaka alipe kisasi. Sio wepesi kuchangamkia mambo. Unaweza ukatamani afanye kitu kwa uchangamfu akawa yeye ndo alivyo, mpole, hana shida na mtu. Lakini pia hawa hawapendi utani. Sio wachangamfu, hawapendi utani. Wao ni watu wanapenda utulivu. Lakini pia ni wagumu kuomba msamaha. Unaweza kuwa na mtoto wako yupo kwenye hili kundi. Unaweza ukamchapa na kuangalia tu kuomba msamaha kwao, yani anaona yani ni wagumu kuomba msamaha. Lakini pia ni watoto ambao huwa wana tabia kujihisi. Yani wanakuwa hawana ujasiri, yani anaona moyoni labda ukiongea kitu fulani anaona labda kwa sababu ya kutafakari sana, anawaza mpaka ambao wewe hukuyawaza. Kwa hiyo ni watoto wako wa aina hii Wapole, wasio na makuu, wasiokuwa na vurugu vurugu. Wao wanapenda kukaa peke yao. Wataalamu wanasema wanapenda vitu sio watu. Yaani anaweza akakaa anachezea jiwe, lakini watoto wenzake wamekaa hapo achezi nao. Kwa hiyo wapo watoto wa kundi hili ambao ni wapole. Ukiwa na mtoto aina hii, chukuliana naye. Usimlazimishe achangamke. Msaidie, unapomwambia afanye jambo, mtolee maelezo, kwa sababu hao wanatafakari sana. Mtolee maelezo ya kina, mwanangu ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Usimwambie tu kama amri, mwelekeze kwa uzuri. Lakini pia waheshimu jinsi walivyo. Na huwa wanakuwa na maswali mengi. Kwa anapokuuliza maswali, jitahidi kumjibu kwa kina na kwa uzuri. Watoto hawa ndivyo walivyo. Kwenye Biblia mtu ambaye alikuwa ni mpole kuliko wote alikuwa ni Musa. Musa alikuwa ni mpole sana. Lakini kwenye sanguini mtu ambaye alikuwa ni sanguini mwongeaji alikuwa Petro. Petro alikuwa ni mwongeaji, ongeaji, ongeaji. Kwa tunajifunza kumjua mtoto wako. Mjue mtoto wako, itakusaidia katika maisha yako. Leo tutaishia hapa. Tumeangalia makundi mawili, sanguini pamoja na melankoli, kwamba sanguini ni wachangamkaji sana, melankoli ni wapole sana wasio na makuu. Kwa hiyo ukimjua mwanao utajua kwamba huyu mwanangu ni mpole niishi nayeje, na huyu mwanangu ni mchangamfu niishi nayeje. Kwa hiyo naishia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, ili ujumbe uwafikie watu wengi zaidi. Bye, God bless you.